Tafadhali nakwambia.
Ahmadi kibindoni, silaha zinakuwa mikononi, ndio neno langu la mwisho.
Sasa tutaona kama vitisho kama nini, tutaona.
Chungu.
Vipi Hans? Mbona uko hapa? Na unaelekea wapi?
Nipo hapa kwa ajili ya kutafakari mustakabali mzima wa maisha yangu. Na pia naelekea nyumbani kwa mama yangu.
Vita inayoendelea kati ya mama yako Champo na Mwinyimkuu si salama kwa maisha yako. Ni heri ukatafuta sehemu ukakaa kuliko kwenda kule unaenda kuweka rehani maisha yako.
Nimesikitika sana Mwinyimkuu kwa wewe kushindwa kunisaidia msimu huu. Na hii yote inatokana kati ya ugomvi kati yako wewe na kaka yangu. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Unajua yule kaka yangu hana akili sawa sawa. Kaka yangu ni punguani. Na ndio maana kila ninachomshauri, kila ninachomuelekeza hafati na wala hanisikilizi. Niliweza kumpatia pesa aweze kubadilisha mazingira pale nyumbani, lakini hajafanya hivyo. Pia nimeweza kumpatia pesa ili aweze kutoka pale, aweze kwenda Dar es Salaam akaanzishe makazi mapya, lakini wala yanaona sawa kabisa kuishi katika mazingira yale na tayari amesharidhika. Sasa hii haiko sawa Mwinyimkuu. Na baada ya wewe kugundua hivyo kwamba mimi na yeye ni damu moja, ndipo uhasama ulipozidi. Achana naye yule, achana naye, nisikilize mimi na unisaidie.
Wacha.
Acha tu nirudi nyumbani. Kama kuniua mama, nipo tayari aniue, nipo tayari mimi kufa, lakini acha tu nirudi nyumbani.
Hansi mwanangu, mama akimbiwi hata siku moja. Hata awe mbaya vipi, awe mchawi, lakini mama akimbiwi. Ninacho kunasihi mwanangu, rudi nyumbani haraka.
Na kwa nini unaleta humu ndani? Mimi labda nikwambie kitu. Kuna binti anakupenda sana na wewe unampenda. Kuna binti nampenda sana. Huyo binti anaitwa nani? Anaitwa Mwana. Nahitaji ungenitajia jina lengine kinyume cha hicho ulichokisema, basi muda huu, wakati huu, sasa hivi ningekuruhusu uondoke. Lakini midhali umenitajia jina la mtoto wa dada yangu aliyetoka tumboni mwa dada yangu, sina budi kukusaidia.
Mimi labda nikwambie jambo moja. Sio kwamba nashindwa kukusaidia ni kwa sababu eti nina ugomvi na Champo. Champo sina ugomvi naye. Na hata kama nitakuwa nina ugomvi naye, matatizo yetu sisi hayawezi yakaathiri mimi kushindwa kukusaidia wewe.
Nashindwa kukusaidia wewe ni kwa sababu unayegombanira naye hiyo nafasi tayari ameshakuja kusema na chilinge changu, ndio maana nashindwa kukusaidia. Na tingine, mzigo aliyouweka, ameweka mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachokushauri wewe, endelea kuwa na subira mpaka muhula ujao, mimi nitakusaidia na utarudi kabisa katika nafasi yako.
Alinieleza mengi sana kuhusu wewe, mahusiano yenu kati ya yeye na wewe, ndicho kilichonipelekea kukusaidia mpaka leo naona uko hapa. Sasa hapa ndani wewe hautahitajika kutoka, si leo wala kesho, kwa usalama wako zaidi.
Lakini samahani, mbona hapo sijakuelewa unamaanisha nini?
Kwa sababu mama yako ana roho mbaya sana na ni mchawi pia, ana makundi tofauti tofauti, kwamba wengine wanajifanya waganga, wengine hivi, wote ni jamii yao.
Oh. Tatizo ni pesa. Nisikilize nikwambie. Mimi pesa kwangu sio tatizo, Mwinyimkuu. Pesa kwangu ni jambo dogo sana. Pale nyumbani kwangu nina gari ndogo. Sasa ile gari mimi nikitoka hapa naenda ninaiuza, na pesa zote ambazo nitazipata katika ile gari nitakuja nitakupa wewe. Na narudia tena, endapo nikafanikiwa katika hili, sitojali nimekupa pesa kiasi gani, nitakuongeza maradufu, ili mradi tu yangu aninyokee.
Pepelinyo, mimi nimekuelewa, na kwa kuwa uko tayari kuongeza dau maradufu ya lile ambalo nililopewa, sina budi kupindura meza. Meza nitaipindura vizuri tu, na wewe utarudi katika kinyang'anyiro na utarudi katika nafasi yako.
Mwinyimkuu, mimi nakutegemea sana na sijaanza kukufuatilia leo. Habari zako nimeanza kuzisikia muda mrefu sana, na ndio maana leo niko hapa, niko sambamba na wewe na kuamini mno.
Hilo limeisha. Sawa, kikubwa utekelezaji tu uanze kutoka kwako, mimi nimalize kila kitu.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Kikweli kabisa hata mimi pia mama yangu simuelewi sasa hivi. Yaani kwa kifupi kabadilika sana, tofauti na mimi ninavyomfahamu. Kutoka Dar es Salaam kuja huku kijijini, mama yangu amebadilika sana, tofauti na ninavyomuona sasa hivi kwenye macho yangu.
Ni lazima umuone kabadilika, hana nia njema kwako. Na labda nikwambie kitu, huyo mama yako mume alimuoa ni rafiki yangu mimi, na ndiyo maana napaswa nikusaidie juu ya hili.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa hata mimi najua kabisa mama yangu nini kwangu anachokihitaji kwa sasa. Kwa hiyo nimekuelewa.
Utata ulimi na matachanda na pete kinaona wembe, ni lazima tu utakuja kutambua namna ya mama yako hapa ulipo ndani unahitajika kubaki.
Sawa.
Chungu, chungu.
Kisha chapu kidogo. Aiweke iweke. Shi! Aiweke. Ndindindi. Aiweke iweke. Shi! Ipitishe kwa chini. Aiweke iweke. Aiweke ile ndindindi. Aiweke iweke. Shi! Aiweke. Twende shapu kidogo. Aiweke iweke. Shi! Aiweke ile ndindindi. Vipi mchizi wangu, mbona kama uko sawa? Au dili zetu leo haziendi sawa? Niambie ili nielewe. Alafu naona kama upo kwenye dimbwi la utopolo, eti la utopolo la mawazo. What is problem?
Kichwa Filimbi.
Ah, afu mangu ushakukataza hilo jina. Hilo jina sipendi. Niite Maganga.
Sawa. Ni kweli mchiziboti mwanangu, sipo sawa kabisa katika kichwa changu. Ina maana binadamu huku ndiko tulikofikia, au sio? Eh? Na kama tumefikia huku, tafsiri yake ni kwamba kiama kinakaribia. Hivi binadamu anawezaje kutoa roho ya mtu alafu kirahisi rahisi tu yani? Yaani kama mtu anarudishiwa chenji dukani.
Pepe, bila shaka umetoka kwa mwinyimkuu, na ingali mimi nilikukataza kabisa kwenda kwa mwinyimkuu. Kwa hiyo umenikaidi, si ndio?
Hebu nitolee hizo ngonjera zako ambazo hazina kichwa wala miguu. Hivi kaka, kwa nini unanifuatilia? Yaani kwa nini una maneno maneno mengi ambayo hana msaada wowote? Hivi mimi nimekushauri vingapi wewe? Nimekwambia mambo mangapi kwa faida yako wewe mwenyewe? Ulisha kunifuatilia hata moja? Ulisha kulisikiza hata kitu kimoja? Hebu nitolee uchizi wako hapo. Usiniletee ndazimu, sawa? Mimi ni kweli nimetoka kwa mwinyimkuu, na sababu ambazo zimenifanya nitoke kwa mwinyimkuu, ananisaidia mambo yangu. Mimi nina faida naye yule. Usiletee huo uchizi wako. Haya sasa nimetoka kwa mwinyimkuu. Unataka kufanya nini?
Baba, mimi sikuelewi. Mara useme mtu anatoa roho ya mtu. Haya, je, huyo mtu hiyo roho anatoa kwa nani? Anaipeleka kwa nani? Na je, hicho kiama kimekaribia? Umemuona Bwana amerudi? Maana alisema akirudi tu mwisho umekaribia. Tuambizane mwanangu.
Sikiliza. Simaanishi kwamba Yesu anaweza akarudi. Lakini naomba unisikilize kwa umakini sana. Tukio ambalo nimeliona leo katika macho yangu ni tukio la ajabu sana. Mimi ni msela kweli, mchiziboti, lakini hakuna kitu sikipendi kama kuona mtu anafanyiwa ukatili. Champo nadhani unamfahamu.
Ah, Champo? Champo si yule mdogo wangu. Yule mdogo wangu kishenzi yani. Na ananijua.
Sawa. Champo nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Amemtia mwanamke kitanzi alafu nginja nginja. Na isitoshe mwanamke mwenye ndugu yake, familia, yani ni mpwa wake. Eh? Kamnyonga, kamuua, alafu kirahisi tu yani.
Champo ameua.
Yani inamaanisha kuwa Sasha amefariki dunia.
Sasa nimepata maana kwa nini watoto wa kiume wanakatazwa kusikiliza miziki ya taarabu. Mtoto wa kiume anakuwa na mambo ya mwambao. Mimi sitaki kuzungumza sana juu ya hayo. Niko hapa kwa ajili ya kumzungumzia huyu mwinyimkuu. Hana dhamira yoyote ya kukusaidia wewe, bali dhamira yake ni kukuua. Na siku zote wahenga wanakuambia hivi, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa wewe utavunjika shingo, sijui hata utafungwa sehemu gani.
Eti mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Mimi pia nimeuona mwezi kabla yako. Unanielewa? Msimamo wangu bado utabaki pale pale, na usichokijua wewe, kufa ni ahadi. Usiniletee uchizi hapa mimi wewe.
What? Sasha is dead.
Oya, sikiliza wewe. Kichwa filimbi. Oya, oya, sikiliza, sijakwambia upige kelele. Sijakwambia utoe mayowe. Unavyopiga mayowe tafsiri yake nataka mtaa ujue kama kuna tukio linaendelea hapa mtaani, alafu ukamu.
Ah, baba, kuna masuala ya kushusha panga na masuala ya kuangusha kodi, sio kwenye msiba. Sasa nilikuwa na malengo naye ya kwenda Dubai tukale zetu honeymoon, na pia Marehemu ameacha mbuzi wawili, kaniacha na mimi. Bombokla uduko widi inyongweji.
Sikiza wewe, cha kifilimbi.
Mbona usemi chochote kile?
Mwinyimkuu, una siri gani unayoificha kwenye kifua chako? Mimi ni kijana wako. Tena ni kijana ambaye ukinituma kazi kwa wakati wowote nafanya. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku. Popote unaponituma naenda. Lakini kwenye kifua chako inaonyesha kuna siri nzito umeihifadhi. Naomba niambie, ni nini hicho ulichokiweka kwenye moyo wako Mwinyimkuu?
Wacha. Hakuna siri yoyote ile ambayo iliyojificha katika kifua changu. Labda tu unambire Nyangemba amekwambia kitu gani? Maana toka umefika kifua chako kimevimba tu, umejaa na hasira.
Hutakiwi kujua ni nini alichoniambia Bi Nyangemba. Mimi ninachohitaji kukijua kwa sasa hivi ni siri gani uliohifadhi kwenye moyo wako. Hicho tu ndo ninachohitaji kukijua mimi hapa.
Nafikiri sasa hutarudia tena kumsaidia mtu asiyepaswa kusaidiwa na wewe, hususan aliyotoka kwenye tumbo langu.
Sawa, nimekusikia. Labda Nyangemba nikwambie neno moja. Roho yangu mimi sio ya kwako wewe. Mimi roho yangu ni ya kusaidia, ya kwako wewe ni ya kutesa. Sasa labda nikukumbushe kitu. Mwanzo nilikuachia ulipoamua kumtoa mwanao Kikoa. Tulitumia nguvu nyingi sana kupambana mimi na wewe. Nikaona kwa nini tuumizane. Nikaamua kumwacha kwa sababu ni damu yako. Kwa nini tuumizane? Lakini nilikuangalia vizuri sana kwa upande wa pili. Sasa kwa huyu wa sasa katokea Dar es Salaam kuja hapa na 2000 yake kukusaidia wewe, naye unataka kumtoa? Haiwezekani.
Nyangemba ndivyo alivyokuambia. Hakuna ilisi wala chungu, si ndio? Sonia, unaonekana umechoka sana. Sasa na mimi sitaki nikuchoshe. Naomba ukapumzike. Wakati ujao tutazungumza tena.
Mwinyimkuu, mimi sijachoka. Tena niko fiti tu. Na niona nilivyo? Niko fiti. Mimi ni mtu ambaye wewe unanitumia sana. Hiyo siri uliyoiweka kwenye kifua chako, kama unaona ni vyema kunishirikisha, mimi niko tayari kukusaidia. Lakini kama utaona kuendelea kuitunza, uifanye peke yako. Najua huwezi bila mimi, kwa sababu mimi ndo mshirika wako namba moja, na ndio kijana ambaye ukinituma kazi kwa wakati wowote nafanya. Niko tayari na kusubiria hiyo siri, kama kunishirikisha au kutokunishirikisha.
Yule uliyemtoa haukupata faida ya aina yoyote, ndio ulizidi ziki, ukawa na hali ngumu ya kimaisha. Leo mtoe na huyu si rahisi. Mwana wewe ndiyo mwanangu mimi cha mtungi.
Unasemaje? Yaani mwanangu mimi ndio mwana wewe? Kivipi?
Sawa sawa, nisingesema hivyo na uhakika nathibitisha kwenye nafsi yangu, wewe umezaa na rafiki yangu.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe.
Leo msati kaja kivingine kabisa leo.
Chungu, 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 chungu.
Shinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututetee. Chungu, chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani.